Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Sawa, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea bado tuna kesi nyingi kuhusiana na masuala ya usajili. Shida ni klabu, wachezaji ama wasimamizi wa wachezaji?
Vyote vyote. Yaani mchezaji na klabu wote wanahusika.
Wote wanahusika.
Yes, kwa sababu ya kitu kimoja tu ni kwamba kuna makubaliano ya pande mbili. Kuna makubaliano ya klabu na klabu, alafu kuna makubaliano ya klabu na mchezaji. Kama mmevuka kwenye klabu na klabu mkakubaliana hakuna tatizo. Mkaja mpaka kwa mchezaji pia hakuna tatizo. Ina maana hapo huo ni usajili ambao tunaita ambao umekamilika. Lakini kama kuna sehemu moja kutakuwa kuna dosari, sehemu nyingine ikawa fresh kwa mchezaji na klabu, bado usajili hauwezi ukawa umekamilika. Ndio issue ambayo ilikuwa imetokea ya Awesu Awesu dhidi ya Simba, si ndio? Simba na Awesu kila kitu kilikuwa kiko fresh. Ila KMC na Simba ndo kulikuwa kuko shwari. Hela ambayo walikuwa wanaitaka Simba wenyewe walikuwa wanafanyaje?
Magoma.
Wanaruka danadana nyingi. Kitu ambacho KMC walichokifanya ni kwamba kama hamtahitaji kile ambacho sisi tunachokitaka, si tuko radhi tu mchezaji asicheze, sababu tayari tushatafuta option nyingine, si ndio? Ila nyie tunaweza tukafanya tu chochote tu mchezaji asifanyaje? Asicheze. Na KMC walishinda kesi.
Yeah.
Mchezaji alionekana kwamba ni mchezaji halali wa KMC. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni vitu ambavyo Simba anatakiwa kuweza kuwa smart katika hili jambo.
Ray, nini kifanyike?
Uweledi kazini.
Utumike.
Na watu watumie professionalism na wanatakiwa kujua kwamba tunaishi karne ya 21 ambayo ukitaka kupata details za mchezaji utazipata, ukitaka kupata contract kama una right sources utazipata. Lakini pia nafikiri ifikie muda ule Ukristo mwingi ama Uislamu mwingi ututoke, ili tuweze kufanya kazi kwa kuheshimu kile ambacho tumekuwa tukikiandika kwenye mikataba. La sivyo mikataba haiji kuheshimika. Kwa nini mikataba mingine iheshimike kasoro mikataba ya wachezaji? Tunawapa room ya wao kufanya hivi, na umeona hili dirisha tumekuwa na kesi zaidi ya 5 ambazo zinahusisha masuala ya kimikataba. Kwa hiyo nafikiri ifikie muda timu zifanye weledi kwa kufuatilia kwanza mchezaji tunayemtaka kwenye mkataba wake amebakiza muda gani. Inatakiwa sisi tukafanye mazungumzo na club ama tukafanye na management ama tukafanye na mchezaji. Lakini pia matakwa yanayohitajika kimkataba yatimizwe kwa pande ya mchezaji, lakini pia pande ya club, vyote vitimizwe. Lakini sasa tukija sasa kwa baba na mama wa mpira wa miguu TFF, chini ya hiyo kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, nafikiri pia nayo ipewe meno. Maana mimi sijaona ikitumia meno kwenye kesi zote ambazo zimetolewa. Ile Awesu walipewa onyo kali.
Yeah.
Kuna zingine ya Lawi busara zitumike. Hii hapa tunaambiwa Valentino Mashaka pia.
Valentino Mashaka.
Nafikiri ifikie hatua tuheshimu mikataba na tuwe na elimu ya mikataba, kwa sababu mpira wetu unaonekana unakuwa kwa kasi, ligi yetu inakuwa, lakini watu ambao wanaicheza hiyo ligi Ni changamoto, yani kwa asilimia kubwa.
Yeah. Ni changamoto.
Na inachoniuma zaidi ni hivi vilabu vikubwa vinahusika kwenye haya mambo. Yani zile tabia chafu, yani wewe unaziona kwa baba na mama, unafikiri mtoto unapona? Nafikiri pia klabu ya Simba, Yanga inatakiwa iwe mifano kwa hivi vilabu ambavyo vinakuja chini yao, kwa sababu wao ndo wakongwe kwenye ligi, ndo wao wamechukua trophies nyingi.
Ndio.
Sasa kama wao wakifanya vibaya, mtoto pia anayepanda kesho Mbeya Kwanza atasema mbona wale walifanya jamani.
Atashindwa ya.
Kwa nafikiri Simba Yanga waweke standard ya kufanya vitu kwa weledi, lakini pia viongozi pamoja na wasimamizi wa wachezaji wawe wa kweli aisee.